Diamond Platnumz ameweza kuposti picha hii hapa hivi ambayo alikuwa anaonekana yuko na hawa warembo ambao ni muda sana aliwahi kudate nao I think, lakini kwa sasa hivi hayuko nao, na akaandika ujumbe ambao caption yake kila mmoja amebaki kuwa na maswali kwa sababu hakuna alikuwa anategemea kwamba Diamond angeweza kuandika kwa namna ile pale. Ukiangalia vizuri kwenye hiyo picha utakuja kufahamu kwamba anaonekana mwanadada Lina, alafu huyu mwingine nadhani kama ni Aunty Ezekiel kama sijakosea, kwa sababu Aunty ukimwangalia sasa hivi na yule wa kitambo unaona kabisa kwamba kuna tofauti mkubwa sana. Sasa kwa jinsi walivyo hapa inaonekana walikuwa wamechoka sana. Ameandika ujumbe ambao caption yake of course ni kama vile kuna namna ambavyo Diamond anajisifia kwenye vitu ambavyo watu wengi wametokea kumkosoa sana na kuona kwamba anasifia ama anajisifia kwenye ujinga. Sasa before sija kusomea hii caption ambayo Diamond ameweza kuandika pale, ni fupi sana, ndio nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu baada ya hapo tuambie kwenye comment section unadhani hiki ambacho atakuwa anakiongea Diamond ameweza kiandika Diamond Platnumz kinaweza kikaa ni cha sifa mbaya au ni sifa nzuri juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza. Basi usisahau kusubscribe, alafu tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama nilivyokuambia kwamba ameposti hiyo picha ambayo inaonyesha alikuwepo na warembo wawili. Sijui ni picha ya mwaka gani, lakini ukiangalia unaona ni kitambo sana, kitambo hicho ambacho sijui ni miaka gani, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa bado lock sana. Alafu akaandika kwamba da, katika bongo hii kumbe ukimtoa Kanumba utakuja kuona kwamba mimi pia nipo kwenye list ya watu ambao tumedate na wanawake wengi sana. Kumbe nilianza kumaliza kitambo sana. Sijui mpaka sasa hivi nikiamua kuhesabu listi sijui watafika wangapi. Ameandika hivyo alafu akaweka emoji za kucheka pale kuonesha kwamba alikuwa anatania na vitu kama hivyo, lakini kiukweli na uhalisia ni ujumbe fulani hivi ambao licha ya kwamba hauna maana, lakini umebeba uhalisia fulani hivyo kwamba kweli Diamond Platnumz ni moja ya mastaa ambao wameweza kudate na wanawake wengi sana. Sasa tuambie, unadhani kwenye huu ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika, anaweza kuwa ameandika kwa ajili tu ya kwamba kwa sababu anakumbuka maybe baada ya kukutana na hii picha ambayo yeye ameweza kushare hapo, na ukiangalia alikuwa ni kama vile hawajajistiri kabisa. Hata Diamond mwenyewe ukimwangalia alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana alikuwa choka mbaya, ukicheki kuanzia magoti hayo, ukiwacheki hawa wadada jinsi walivyokuwa, so utaona kabisa kwamba hata wao wenyewe walikuwa wanamuona Diamond star kwa kipindi hicho, lakini sijui kama walikuwa wanajua kwamba pengine wanajaibisha kwa kiasi kikubwa, au maybe kwa sababu sasa hivi walivyo ndo unaona kwamba walikuwa wanajaibisha kipindi kama hicho hapo hivi. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki kitu? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video ambazo zitakuwa zinafuata. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.